Habari za wakati huu mtazamaji wa Shutikali TV, karibu katika habari za michezo za kimataifa zilizojiri siku ya leo. Utakuwa nami Levina Ruta. Na miongoni mwa habari zilizojiri katika michezo kimataifa inasema Liverpool yaijia juu Barcelona kisa Coutinho. Lakini pia kuna habari inayosema Ibrahimovic anakaribia kupona, anaweza kurejea Man U. Tukianza na Liverpool yaijia juu Barcelona kisa Coutinho. Katika kile kinachoonekana dirisha la usajili barani Ulaya linaendelea kushika kasi, Liverpool imeipa majibu makavu Barcelona kuhusu kiungo wa Brazil Philippe Coutinho. Tukianza na habari ya kwanza, Liverpool yaijia juu Barcelona kisa Coutinho. Katika kile kinachoonekana dirisha la usajili barani Ulaya linaendelea kushika kasi, Liverpool imeipa majibu makavu Barcelona kuhusu kiungo wa Brazil Philippe Coutinho. Kocha wa Liverpool Jurgen Klopp amewaambia Barcelona kuwa Liverpool haina mpango wala haifikirii kumuuza kiungo wake huyo. Hivi karibuni kumekuwa na taarifa zikisambaa kuwa Barcelona ipo tayari kutoa pauni milioni 72 ili msajili Coutinho ambaye ana umri wa miaka 25. Klopp amesema hawezi kuwakaribisha Barcelona hata kufanya mazungumzo ya awali juu ya mchezaji huyo ambaye anahitajika Barcelona ili awe mrithi wa Iniesta anayeelekea ukingoni mwa soka lake kutokana na umri kumtupa mkono. Habari nyingine inasema Ibrahimovic anakaribia kupona na anaweza kurejea Manchester United. Striker mkongwe Zlatan Ibrahimovic anaendelea kupata nafuu katika majeraha ya goti lake na amekuwa akiendelea kupona kwa kasi kubwa tofauti na ilivyoelezwa awali kuwa atachelewa kupona. Zlatan kwa sasa ni mchezaji huru lakini anaendelea kutumia vifaa na kila kitu cha Manchester United baada ya kupewa ofa na klabu hiyo tangu alipoumia Aprili mwaka huu. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Ibrahimovic ameweka video fupi zikimuonyesha akiendelea kufanya mazoezi ya kusukuma vitu vizito kwa miguu, dalili zinazoonyesha kuwa jeraha lake la goti sasa linaelekea kupona. Kumekuwa na taarifa kuwa mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 35 anaweza kusajiliwa tena na Manchester United baadaye mwaka huu kwa kuwa bado anakubalika klabuni hapo. Na hapa ndo tumefikia mwisho wa habari za kimataifa kutoka hapa Shutikali TV. Kwa habari mbalimbali za kimichezo unaweza kutufuatilia katika tovuti yetu www.shutikali.co.tz, lakini pia unaweza kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook and Twitter Shutikali, Instagram shutikali_tz, lakini pia usiache kusubscribe YouTube channel yetu Shutikali TV. Asante.